Unafanya vibaya.
Kwa hiyo chama kilikuja kubomoa matofali nyumba.
Sijui unanielewa?
Popote.
Eh.
Mimi nakwambia kama jeuri ya hela inakupa hivyo.
Chama kilikuja kubomoa hizi
Hapana.
Watu wote tuna hela, acha
nyumba.
Mimi kuwekeza hapa, usiniambie dharau, usiniambie dharau, wewe ni mdogo
hizo dharau. Acha hizo dharau. Blaza.
Rashidi.
sana, usiniambie dharau.
Acha basi.
Wewe.
Acha basi wewe.
Mama, wewe usiniambie kitu wewe, usiniambie kitu wewe.
Babu wewe. Wewe blaza, tisha watu wengine.
Wewe sio Mungu wa wilaya wewe. Wewe ni Mungu wa wilaya wewe. Pumbavu zako. Uende kwako kwenye maeneo yako huko. Unaingilia maeneo ambayo sio yako kabisa.
Acha.
Ala, nakuja kutaka kupiga wewe ni Mungu.
Mwache basi. Hamna mwache mzee.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu guys, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Eh bwana, kabla hatujaanza video yetu, kwanza nataka niwaombe kitu kimoja guys. Ile akaunti kubwa mlikuwa mnaijua kwanza imefungwa, kuanzia sasa hivi tunaanza kutumia akaunti hii, so usiondoke bila kusubscribe. Okay guys, video yetu ya leo kweli kuna vita kati ya serikali na mwekezaji, mpaka imefika watu wanapigana ngumi. Hivi unafikiri nini? Mwekezaji na serikali watu wanapigana. Sasa unaweza ukajua wewe mwenyewe hapa kuna hitilafu kati ya hao watu wawili. Sana sana serikali ya CCM inapenda kila sehemu itumie mabavu. Ujamaa wa serikali ya CCM yeye ndio anakuja anampiga mwekezaji, yeye ndio ameanza ngumi. Yule mwekezaji hajarusha ngumi. Unaweza ukaona video, nitawekea video muangalie, lakini imekuwa ya kutokea, ametokea, yani wamezichallenge vizuri, kila mtu amezuiwa upande wake, lakini sasa hii ndio serikali tuliokuwa nao.
Dharau, kwa nini ukatai kuongea? Hii ni serikali, tumekuja kukusikiliza.
Sina cha kukuongea.
Huna cha kuongea. Kwa nini? Kwa nini? Huyu ndo mwekezaji hataki kuongea na serikali. Kwa nini hutaki kuongea na serikali yako unayofanya?
Wewe nenda kakiulize chama kilichoniweka hapa.
Mimi nakuuliza wewe ndiye kukuta hapa. Kwa nini?
Sasa wewe hujaniweka hapa.
Umewekwa na nani? Ili ni eneo la nani? Eneo la nani? Mimi nataka mtufate naye kamera, mimi nione mwisho. Ili ni eneo la nani? Njoni mchukue vizuri.
Rashidi.
Hii ni halmashauri. Tuachane na chama, tumekukuta sisi ndo serikali ya hii halmashauri.
Ongea tu Rashidi. Hili eneo ni la chama. Unasema umepewa wewe. So ongea tu yaishe.
Kwa nini usiongee na sisi? Ni mbwa au nini?
Niongee nini?
Asiongee, yani kwamba uzungumze.
Wewe unachotaka niongee nini?
Tuambie
Sasa.
We Teo.
kwamba kama taratibu za kuchukua hili eneo.
Teo yuko wapi?
Wewe watu wa chama hawajui.
Njoo. Sisi chama tutaenda.
Watu wa chama. Sasa
Akina nani sasa?
Sisi tunazungumza na wewe.
mimi niongee nini?
Sisi tunazungumza na nauliza wewe si ndo uko hapa?
Kwani mimi ni mwenye mali? Niongee nini?
Umeingia kwenye eneo letu, umevunja
Hivi wewe mimi nimefunga na wewe mkataba. Mimi nimefunga na wewe mkataba.
Hivi maana ya mwekezaji ni nini?
Unao mkataba?
Nikuonyeshe mkataba wa nini?
Sawa.
Sasa.
Kwa hiyo hutaki kuongea na halmashauri.
Wewe nikuonyeshe mkataba mimi wa nini?
Unaongea. Naona? Blaza, sikiliza.
Tuonyeshe mkataba tuone.
Sikiliza.
Sasa ukitaka mkataba sinaenda mahakamani.
Wala hatuendi mahakamani.
Hii ni kamati.
Wala na wewe hutajenga hapa.
Na sina mimi cha kuweza kuelezea hapa.
Na hutajenga.
Rashidi.
Sawa.
Teo,
Kwani kuna shida gani?
Hii ni kamati ya halmashauri.
Teo yuko wapi? Ipo hapa. Njoo.
Tumekuja kwako.
Mpigie simu OCD pale. Huyo OCS wenu. Tuwe naye kwenye kikao. Hapa pasimame mpaka kitoke kibali. Mimi ni mwana CCM. Mimi nimeingia serikalini humu kutoka CCM. Nataka nione hiyo jeuri yake. Yaani sisi tunakuja tunaonekana kama mambwa. Siongei na nyie.
Mimi ni mwekezaji.
Ndugu zangu, huyu ni mwekezaji ambaye kila mtu hataki.
Wakikataa kuwekeza naacha.
Mwekezaji wako sasa tujue.
Kwani una shida gani? Una mali gani?
Sina sababu za
Tuelezee sasa.
Kwa
kuongea na nyinyi.
Tuelezee
nini umebomoa ofisi za
Hapa
uwekezaji wako
serikali?
sio eneo la
tuelezee.
Nani aliyebomoa hizi ofisi?
serikali, hili la chama.
Alibomoa ofisi za
Sasa simuende sasa
Nani aliyebomoa hizi ofisi?
Kabomoa nani hizi
mkaulize.
Sawa.
Kwani wewe hujui wilaya ipo?
ofisi Rashidi?
Haujui wilaya?
Hizi ofisi nani abomoa?
Wilaya nani?
Haujui
Hizi ofisi.
Wilaya ni nani kwenye
tawi la wapi?
Tunasemea hizi ofisi.
halmashauri? Wilaya ni nani? Kwani sisi ni Chadema?
Mimi sina cha kuelezea kuhusu chama.
Huyu ndo mwekezaji, jeuri yake iko wilayani.
Yani ona basi mwekezaji Rashidi, tunasema hivi, aliyebomoa hizi nyumba za serikali hizi hapa mbele ni nani?
Sawa. Sawa. Ni nani?
Mimi sina majibu ya kueleza kwenye chama.
Brother, sikiliza, unafanya vibaya.
Kwa hiyo chama kilikuja kubomoa matofali nyumba.
Sijui unanielewa?
Popote. Mimi nakwambia kama jeuri ya hela inakupa hivyo.
Chama kilikuja kubomoa hizi
Hapana.
Watu wote tuna hela, acha
nyumba.
Mimi kuwekeza hapa, usiniambie dharau, usiniambie dharau, wewe ni mdogo
hizo dharau. Acha hizo dharau. Blaza.
Rashidi.
sana, usiniambie dharau.
Acha basi.
Wewe.
Rashidi.
Wewe.
Acha basi wewe.
Mama, wewe usiniambie kitu wewe, usiniambie kitu wewe.
Babu wewe. Wewe blaza, tisha watu wengine.
Wewe sio Mungu wa wilaya wewe. Wewe ni Mungu wa wilaya wewe. Pumbavu zako. Uende kwako kwenye maeneo yako huko. Unaingilia maeneo ambayo sio yako kabisa.
Acha.
Ala, nakuja kutaka kupiga wewe ni Mungu.
Mbona sijaona ile kofi? Ile kofi kama halijaonekana je bwana. Lipo. Mimi muuni.
Serikali ya sasa hivi sehemu iliyokuwepo ipo sehemu kama hizo.
Huwezi ukafanya chochote, tayari unavamia. Mpaka yule yani huyu anajidai ya kusema kwanza kama ni hela, mimi mwenyewe niko na hela, kama sijui ni serikali, mimi ni CCM, mimi nina nguvu. Sasa unaringia CCM, unaringia CCM. CCM ni kama nani? CCM ni chama, na hicho chama ni cha watu wote. Sasa huyu jamaa huyu serikali, naweza nikasema huyu serikali huyu kajiwekea kama CCM ni cha kwake, na ni kweli CCM inapoelekea sasa inakuwa CCM ni ya watu fulani. Ndio maana watu wengi sasa hivi wanaanza kuisema CCM bana, inavyotumika sio vizuri. CCM inaonekana kama ina base upande mmoja. CCM inaonekana kama yeye ina deal na watu wake fulani ambao anajua hawa ndio watu wangu bora kabisa kuliko watu wengine. Ndio maana watu sasa hivi washaanza kuiponda CCM, sio mchezo. Lakini toka sisi hatujazaliwa CCM ilikuwepo na mpaka sasa hivi bado ipo, lakini inapoelekea inaelekea kwenda kufifia. Sasa hivi watu washaanza kuichoka, wameichoka kwa sababu na hizi siasa zake mbaya, na kila mtu anatumia uwezo. Wewe unapigana ngumi na mwekezaji, okay, kila mtu ana nafasi yake, mwekezaji ana nafasi yake. Wewe uliokuja pale unadai kwanza hii nafasi ni ya serikali sijui nini, nawe una nafasi yako hapo. Kuna mahakama, nenda mahakama, kama ni document, kama ni nini unadai, kaulizie mahakama, mpeleke yule mtu mahakamani, fungua kesi yako isikilizwe, kuje document, atoke na document zake, haki, kila mtu apate haki yake. Lakini ikija ngumi inakuwa ni violence. Ikija mambo ya ngumi tayari ushakeuka sheria zote. Sasa kwa kweli hapo sasa serikali ya CCM itahukumu vipi katika huyu mtu? Kwa sababu imefika ngumi wakati huyu sio polisi. Wewe sio polisi, wewe huwezi ukachukua sheria mkononi wewe mwenyewe ukaanza kuvamia mtu. Kwa nini unatumia nguvu sana kwa mwananchi mwenzio? Kwa sababu yule amekuja kikazi na wewe upo pale kikazi. Wewe acha kutumia cheo chako au chama chako kwa kuwakabili watu wengine, kwa kuwaonyesha bwana, mimi niko kwenye chama fulani, yani mimi nina uwezo fulani wa kufanya. Hapana, uwezo wako upo chini ya katiba. Hii katiba ndio inayotengeneza kila kitu. Kwanza katiba yenyewe ndio katiba ndio inaharibu kila kitu. Hii katiba ingekuwa kila mtu amepewa section yake na uwezo wake, ingekuwa inaenda vizuri, lakini katiba imetengenezwa kila kitu kimevishwa rais. Daktari ni yeye, sijui kuhusu polisi ni yeye, kuhusu nchi ni yeye, sijui nini, kila kitu kapewa yeye, kapewa yeye, kapewa yeye, kapewa yeye, kapewa yeye. So watu wengine wanakuaga hawana nafasi yoyote. So ndio maana rais akisema laleni, mtalala tu, hamna njia yoyote. Akisema tembeeni, mtatembea, hamna njia yoyote, kwa sababu yeye ndiye mwenye majukumu yote ya nchi, kavishwa yeye, na hakuna nchi zinatumia hii system. Hii system sasa hivi inayotumia Tanzania, hakuna nchi inayotumia, kwa sababu imeonekana hiyo haiwezi kaenda. Kila mtu angepewa kitengo chake anaongoza, rais awe kama rais, lakini kila mtu awe na kategori yake, akaa amefiti ile position yake, lakini sio watu wote mnafanya mpo chini ya huyu mtu tu. Yaani yeye ndiye atakayeongea, amiri jeshi mkuu ndo yeye, rais ndo yeye, sijui nani ndo yeye, mwananchi ndo yeye, wengine wote hawana nafasi. Haya ndo yanayokuwa ndani ya Tanganyika sasa hivi. Kwa jumla Tanzania hatuna viongozi ambao wanaweza kaongea leo wakapingana na rais, hawawezi. Wakipingana, yeye ni amri moja anatoa, mkamateni, mnakamatwa, kwa sababu ni amiri jeshi mkuu, yeye ndo kapewa hicho cheo. Lakini jeshi lingestana as a jeshi kivyake, hakuna mtu mwingine angekeuka sheria kwa kumfata mtu mwingine, kumteka, kumfanya hivi, kwa sababu kila mtu angekuwa analinda position yake na sheria yake inamlinda yeye mwenyewe. Lakini hii ikiwa sheria yote inalinda mtu mmoja tu, inamlinda tu rais, kweli tumepigwa vibaya sana. Na hii ndio imetengenezwa na Nyerere, miaka nenda miaka rudi, ameharibu mambo mengi sana. Mzee ameharibu mambo mengi sana. Angeafikiria haya wakati walikuwa wanaandika haya mambo, yani haya yasingetokea. Leo kila mtu angekuwa anaishi maisha ya starehe, kila mtu leo angekuwa anajiongoza kadiria anavyoelewa yeye mwenyewe. Lakini sasa hivi imekuwa sasa kila kitu kipo pale chini yake, kila kitu kiko pale, yani atakachosema rais ndio kitakachotembea, lakini wengine wote hata kama unafanyaje, rais ndio amri yote ya kwanza inaenda kutoka kule kwake. Lakini ingekuwa jeshi linajiongoza lenyewe, polisi wanajiongoza wenyewe, sijui nani wanajiongoza wenyewe, bunge linabaki bunge lenyewe, ingekuwa kila kitu kingeenda vizuri sana. Eh bana, nashukuru sana guys. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu.
Guys, ile account kubwa imefungwa kuanzia sasa hivi tutaanza kutumia hiyo account. See you next video guys. Bye bye.